Sasa hilo moja. Kuna gesi kubwa sasa ile ya bahari kuu. Hii ambayo ya haya makampuni makubwa Shell, Equinor, ExxonMobil na wengine ambao tunaongea nao. Hii sasa ndio itakuja kuwa liquefied na kutengenezwa kwenye LNG facility. Na hii kwa sehemu kubwa ni ya kuuza nje ya nchi, ingawa kuna 10% kwa ajili ya matumizi ya ndani. Sasa kiwango hiki cha gesi ni kingi sana. Bahati mbaya kiko bahari kubwa na mazungumzo yake yamekwama tangu 2014 nadhani, hayaendi. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyokuja, kitu cha kwanza alisema nataka mazungumzo yaishe, kwa sababu uwekezaji huu utakaokuja wa mtambo huu wa kuchakata ni mkubwa, na gesi sasa ya bahari kubwa itakapokuja ni nyingi mno. Hata hiyo 10% kwa ajili ya matumizi ya ndani ni nyingi kuliko gesi yote ambayo iko kwenye visima vidogodogo hivi tunavyochimba sasa hivi. Lakini sasa tunatarajia kwamba ili tufike hatua hiyo, sio sasa, ni miaka karibu 6 inayokuja. Kwa sababu kujenga mtambo wenyewe tu peke yake si chini ya miaka 4. Kwa hiyo tunatarajia mazungumzo yaishe. Tumeendesha kwa kasi sana, kwa uadilifu, kwa uangalifu. Tunaamini kabisa tumefikia breakthrough. Na mimi nasafiri kwenda kwenye mkutano mkubwa wa makampuni makubwa ya mafuta na gesi duniani kuzungumza kuhusu mradi wa Tanzania na miradi mingine ya LNG, umuhimu wake wa kuharakishwa kutokana na geopolitical developments, mambo yanayoendelea duniani huko katika nchi zinazozalisha gesi ambayo yamepelekea upungufu wa uzalishaji kwa mradi kama wa kwetu kupata umuhimu wa kuharakishwa.